Tumeyasema mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya, lakini naomba nieleze swala la uchaguzi. Mwaka huu tunao uchaguzi. Nianze kwa kuwashukuru. Mwaka jana mlifanya uchaguzi kwa amani na utulivu, tukachagua wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji. Hongereni sana kwa sababu mlilinda amani na utulivu wa kata ya Mwitikira pamoja na matukio haya. Mwaka huu tena tunao uchaguzi wa kuchagua diwani, wa kuchagua wabunge, wa kuchagua Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, jambo hili tutalisema kwa kulirudia rudia mpaka uchaguzi utakapoisha, na hata baada ya kuisha tutaendelea kulisema, kwa sababu swala la amani halina jambo mbadala. Swala la amani linaweza likafanywa na watu tu wenye utayari wa kuhakikisha mahali pao panakuwa na utulivu. Niwapongeze kwa sababu katika historia ya nchi yetu tumekuwa na amani siku nyingi na muda mrefu, lakini hatuwezi kusema tulale usingizi kwa sababu sisi huwa tuna amani. Ni lazima kila wakati tujiandae upya, na amani hii imekuweko kwa sababu imelindwa. Naomba niwaombe wana Mwitikira, wakati huu mtasikia maneno mengi sana, mengine yatakushitua, mengine yatakushangaza, mengine utasema hili nalo limetoka wapi? Kwa sababu watu katika kutafuta uongozi wanatumia wengine kudanganya, wengine wanasema lolote mradi tu apate anachokitaka. Naomba muwasikilize, lakini hakikisheni katika yote yanayosema masikio yanayosikia hayaharibu wala hayabadili amani ya kata yetu ya Mwitikira, wilaya yetu ya Bahi na mkoa wa Dodoma na nchi yetu ya Tanzania. Lakini nyie wenyewe pia, hasa vijana, niwaombe, maana vijana wanasema ni maji ya moto. Kwa hiyo watu wengi wanawashawishi zaidi haraka vijana, kwa sababu wanaweza wakapokea mambo haraka. Sisi tusikilize, lakini tunene matendo yenye amani, tutende matendo yenye amani. Kuna wakati nikisikiliza taarifa tu za mkoa, unaletewa kila asubuhi matukio ya kwenye mkoa, unasema alimchoma kisu mwenzake, unaangalia sababu, alimtukana mwenzake, walikuwa kilabuni, akamtukana katika hasira, akachukua kisu kamchoma, yeye mwenyewe kashikwa yuko ndani, lakini mmoja akapoteza maisha. Sasa hiyo ni mko wakati huwa uchaguzi lazima tuiache, kwa sababu itatupotezea amani, lakini pia inatupotezea wewe mwenyewe aliyefungwa, nguvu kazi hiyo itaishia wapi? Ataishia kufanya magereza, lakini aliyepoteza maisha ni Mtanzania ambaye tunampoteza. Kwa hiyo niwaombe vijana, hakikisheni mnakuwa chachu ya kulinda amani ya nchi yetu. Niwaombe wazazi wenzangu, tuhakikishe tunaongea na vijana wetu kuwa tumefikaje hapa nchi kama taifa, ni kwa sababu tumelinda amani ambayo tunatamani na wajukuu zetu waifaidi na vitukuu vyetu vifaidi amani ya nchi yetu. Tunapendwa duniani kwa sababu ya amani, isiharibikie mikononi mwetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi mkoa wa Dodoma, na leo Baba Askofu katoa maneno mazito sana hapa. Naamini Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tumeongea siku nyingi, ilikuwa aseme mwenyekiti mwenye chama chake hapa, ni chama kinajitambua. Ni chama ambacho kimeongoza nchi hii kwa muda mrefu, na ndio maana kwa sababu ya uongozi bora bado Watanzania wameendelea kuwaamini. Naamini hata maneno yako hayo wanasema huwa ni Chama cha Mapinduzi ni chama sikivu, watayasikia kama ambavyo mmeweza kuyasema. Japo mimi nisiwe msemaji wao, nitayapeleka kama ambavyo nimeyasema. Wanamwitikira, siku ya kupiga kura, hakikisheni mnajitokeza. Wako watu wavivu wanasema, yule diwani ameshapita. Mbona kila mtu anamsema Samia anamtaka, ameshapita. Afu amelala. Tumesema Oktoba. Hii lugha haijafika huku ni Oktoba. Sasa usije ukasema Oktoba nalala. Tumesema unatiki. Kwa kwenda kutiki unapajua, lazima uende kupiga kura. Kwa hiyo niendelee kutoa shime na wito mkubwa. Jambo la kwenda kupiga kura tusilipe mzaha. Wala usiseme akipiga kura jirani kanipigia na mimi.
Kijana anasema mama akipiga kura amenipigia na mimi. Kila mtu aende akapige kura ya kwake kama alivyojiandikisha. Naomba nitoe heshima hiyo kwa sababu mwaka 2020 watu walikuwa wanasema huyu rais anapita. Kwa watu wakalala usingizi. Dodoma tukawa na watu wachache waliojiandikisha wengi. Waenda kupiga kura wachache kwa sababu kila mtu anasema mbona atapita? Mbona atapita? Nenda na wewe sehemu ya kumpitisha. Hapa tumeyasema mambo mengi ambayo rais wetu ameyafanya. Hatapita kama wewe unataka ulale nyumbani wenzako wakakupigie kura. Kwa naomba siku hiyo kama tulivyohamasishana leo hapa tumekuja wengi, na siku hiyo kila mmoja amwangalie kwenye nyumba yake, kila mmoja katoka, jirani yake katoka, ili kwa umoja wetu na sisi tuseme ni kweli tumepiga kura, lakini tunataka kura za heshima.